Moja ya mambo ya siku za mwisho ni haya yafuatayo. Wasabato amkeni. Wengi wamedanganyika na maisha wanayoishi ndiyo hayo. Watu wanaambiwa msijali, wanaoleta unabii kuhusu siku za mwisho wanawadanganya, wanasema wanaharakisha mateso lakini Jumapili imetangazwa Marekani. Sisi tunapitia kuwasaidia watu ili wajue mahali walipo kwamba muda wa kuishi duniani hatunao tena. Kilichobaki kwa sasa ni taarifa kutangazwa kwenye vyombo vya habari kwamba Marekani imebadilisha katiba na imetangaza sheria ya Jumapili. Alafu jambo hili litasambaa ulimwengu mzima. Kwa hiyo wengi wanapoambiwa wamekuwa wabishi. Sasa ubishi wao ni namna ambavyo wamejijengea akili za kuwa wajinga, ila ujinga wao una kikomo. Kuna mahali watakapoishia hawataendelea. Kwa hiyo ujumbe ni huo, ya kwamba utake usitake yanakuja. Tumeshuhudia watu wengi wameacha imani, wamekuwa walevi, wamekuwa wavuta bangi, wamekuwa ni wacheza miziki mpaka makanisani wanacheza danzi. Hayo ndiyo yanayoendelea. Mikutano ya Injili hawawezi kuweka Biblia isomwe, ila wanachokifanya ni kuweka danzi, wao wanacheza danzi. Neno la Mungu kwao halipo, ila kucheza danzi ndiko kunakoendelea, na watu wanajaa kwa sababu ya danzi, ila sio neno la Mungu. Kwa hiyo nikutie moyo mtu wa Mungu kwamba hiki ninachokisema ninao uhakika kwamba wengi hawataingia mbinguni kwa sababu hawataki Biblia, ila wanachokitafuta wao kikubwa zaidi ni kwamba wawe na muda wa kucheza danzi makanisani, kucheza danzi tu. Na hata kwenye mikutano akitoa fungu moja tu la Biblia, kunakoelekea kote ataendelea kuwaambia tu ulevi, sijui uchawi, sijui nini, kuvaa vimini, sijui nini, lakini hawezi kueleza, kuwafundisha watu Biblia, waelekeze kwamba jamani, Mungu anasema hiki, Mungu anakataa hiki. Asome fungu baada ya fungu, mafungu yanayohusu ubatizo aelezee yote yanayohusu ubatizo, mafungu yanayoelezea habari ya kifo aelezee yote, mafungu yanayoelezea watu kubarikiwa, mafundisho yanayohusu, yani kila fundisho liwe na mpangilio wa mafungu ya Biblia. Lakini pale unapotengeneza wewe unajiwekea utaratibu wako kwamba unawaambia watu Mungu anasema, Mungu anasema. Huo sio ujumbe. Kucheza danzi kwenye viwanja vya mikutano, huo ndio ujumbe uliotapakaa leo, watu kunengua. Hiyo ndio biashara ambayo ipo. Kwa hiyo kama watu hawawezi kusoma Biblia wakawa wanaishia tu kucheza danzi makanisani na kwenye viwanja vya mikutano kucheza danzi, haitawasaidia na hawezi kupata wokovu, kwa sababu maisha yao yote ni kucheza danzi peke yake. Tuamke, Marekani imefikia kiwango cha mwisho, tunakoelekea ni kubaya. Mbarikiwe basi kwa kunisikia hata kwa muda huu, ili muweze kuokolewa. Asante.